Anaitwa Minister Obedi Mahandule na kazi inaitwa Hakuna Usilo Liweza, Hakuna Linalokushinda. Ndio kazi yake ya mwisho kuiachilia, miongoni mwa zile nyingi ambazo bado zinategemewa kuja kutoka kwenye ile live recording ya mwisho alifanya, na kwa maneno yake mwenyewe alitupromise kwamba bado zipo kazi zinakuja, na ndani ya mwezi huu wa tatu pia alitupromise kwamba ataachia kazi nyingine. Nilikupromise kwamba nikirudi hapa nitarudi na mtumishi wa Mungu Obedi Mahandule kwa ajili ya mambo mengi sana ambayo natamani tuweze kuzungumza naye kuhusiana na huduma ya Praise Embassy, lakini pia na mambo mengine mengi ambayo anatuandalia kutoka kwenye huduma ya Praise Embassy. So kama utakuwa na swali lolote kwa mtumishi wa Mungu Obedi Mahandule, utatuma kupitia namba zile zile za hapa ndani 0767862775, lakini pia 0688 105435. Hii ni Gospel Hits, midundo mikali ya Injili. Twenzetu mpaka baadaye sana, na utakuwa umetisha kinoma noma. Na mimi nielekee moja kwa moja kwa Brother Obedi Mahandule.
Na amen, na mshukuru Mungu naendelea vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. Na tukiwa hapa nilipiga kazi ile ya Moyo Usichoke. Ile kazi ukiisikiliza huwa reflection gani inakuja kwenye akili? Ile haraka haraka tu unakumbuka nini?
Kimsingi nakumbuka mengi ambayo nimepitia pia, nimefanya kazi nyingi na unajua wakati mwingine nyimbo watu naimba ni uhalisia wa maisha kabisa.
Yeah.
Ya kwamba kusema kwamba nikikumbuka enzi zile ni enzi kweli.
Yeah.
Kwa hiyo ukiniona leo sio kama ile miaka iliyopita. Kwa hiyo kuna namna ambayo Mungu ananisaidia. Kwa hiyo ni mambo ambayo nikikumbuka naona ni Mungu alinitoa mahali fulani. Kwa hiyo natiwa moyo na kuona kwamba wow, it's good. Ya, nashukuru sana.
Sawa sawa. Nafikiri mimi nisizunguke kona nyingi sana. Tuanzie pale tulipoishia kwenye interview yetu iliyopita. Kuna wengine hawakusikia. Ulituambia utakuja na kitu kinaitwa Ibada Challenge.
Yeah.
Kwa haraka haraka utupitishe kwenye Ibada Challenge. Kwa nini Ibada Challenge? Ilikuwaje mpaka ikapatikana jina la Ibada Challenge?
Okay. Niseme Ibada Challenge ni session au niseme ni kipindi ambacho tunachokiandaa kwa ajili ya kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu kwa namna tofauti kidogo.
Yeah.
Nilikuwa nikisoma kwenye maandiko kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume wakati ule Paulo na Sila walikuwa gerezani, wamepigwa, wamefungwa, wamefungwa chumba cha ndani.
Yeah.
Lakini wao yani challenge ndio ilianzia hapo.
Okay.
Baadaye ya kwanza kulalamika na kusikitika, wao walianza kumsifu Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo wakamfanyia Mungu ibada. Lakini unafanya Mungu ibada wakati unatoka na damu. Umeburuzwa, umetukanwa, haujala wakati mwingine. Kwa hiyo ile ikanipa challenge.
Yeah.
Na walifanya ibada, Mungu alionekana kabisa. Milango ikafunguka, wakatoka na ukawa mwanzo wa breakthrough kwao. Kwa hiyo ile ndio ikawa mwanzo, okay, Ibada Challenge. Inani challenge namna gani nimfanyie Mungu ibada. Kwa hiyo hata katika mazingira magumu, kumbe ndio mazingira ambayo natakiwa nifanye ibada ya kweli sasa.
Yeah.
Kuliko ule muda ambao unakula chips na kula nini. Kwa hiyo hii ni challenge ambayo nimeleta kwa watu wote kwamba mazingira yasiwe kigezo cha wewe kutomtumikia Mungu au kutomwabudu Mungu au kumsifu Mungu. Kwa hiyo Mungu haangalii. Kwa hiyo yale mazingira magumu ambayo wewe unapitia, ndio Mungu anataka umuangalie yeye ili yeye aonekane.
Yeah.
Kwa hiyo ni challenge.
Yeah.
Ya, hiyo ndio ilikuwa source ya kupata kitu inaitwa Ibada Challenge. Kwa hiyo itakuwa ni Praise Embassy Ibada Challenge.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na tulisema kwamba hizi ibada za Ibada Challenge za kuwa na mwendelezo.
Yeah, mwendelezo.
Na tumelenga kuwafikia watu wa rika gani ama ni mtu yeyote?
Ni wote wale ambao hasa ambao watu wako kwenye mitandao ya kijamii. Sababu tulikuwa tukifanya kupitia mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook, TikTok, YouTube.
Yeah.
Kwa mujibu wa sheria za mitandao ni mtu kuanzia miaka 18 kama sijakosea. Kwa hiyo basi tutaanzia vijana kuna juu.
Yeah.
Na mimi nilikuwa nikiangalia mtandao wangu wa Instagram, wanao follow mambo yangu sana ni vijana. Miaka 24 mpaka 35 hapo ndio wengi, asilimia kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo basi ni vijana.
Yeah.
Kwa hiyo tutadili na hao hata wale wachache ambao ni wazee au watu wa kati, tutakuwa tunagusa maeneo yote kulingana na Mungu anavyotuongoza.
Yeah.
Yeah.
Sasa unafikiri kwa nini sasa hivi kumekuwa na mwamko mkubwa sana wa ibada hasa kwa rika la vijana?
Hiyo Biblia ishaongea. Nimewaandikia ninyi vijana sababu mna nguvu.
Umemshinda huyo mwovu.
Yeah.
Sababu neno linakaa ndani.
Yeah, ndani yenu.
Lakini pale anasema msiipende dunia na wala mambo yaliyomo ndani yake.
Dunia, yeah.
Kwa hiyo hiki ni tumepewa assignment ya kufanya vijana wasipende dunia.
Yeah.
Kwa ule muda ambao mwingi wangetumia kwenye kufanya mambo mengine, basi waubadilishe kuja kwenye ibada.
Yeah.
Sasa wanakujaje wakati matukio hayapo? Kwa hiyo lazima tuyalete ili wahame ule upande wa kule waje huko.
Yeah.
Kama hizi hazipo, wao hawana cha kutazama. Kwa mwisho wa siku watabaki kule kule. Kwa hiyo tunawaletea ili wabarikiwe kama maandiko yanavyosema.
Yeah.
Yeah.
Hili swali imeulizwaga Joel Lwaga mara nyingi sana, Good Luck Gosbet kaulizwa mara nyingi sana, na mimi nalirudisha kwako. Ikitokea siku jamaa wamesema, mtumishi, tunabarikiwa sana na huduma yako, tunaomba ukahudumu kwenye klabu fulani pale.
Nani sasa anasema hivyo?
Wamekuja watu wa klabu wamependa kazi yako. Kwa mfano ni unaweza kwenda kuhudumu kwenye klabu wewe kama Obedi Mahandule. Yaani wamekuja jamaa wameandaa tamasha lao. Kwa sababu na kati ya waimbaji watakao kuwepo pale ama wasanii watakao kuwepo pale, tunatamani uwe miongoni mwao.
Ya itategemea. Itategemea na kwa sababu mwisho wa siku sisi wote tunapenda kufanyia Mungu ibada.
Yeah.
Kwa lengo lao la mimi kwenda pale ni watu wabadilike au wao wafikie lengo lao.
Yeah.
Ikiwa kama mimi niende ili wao wafikie lengo lao wanaoitaka, itakuwa ngumu.
Yeah.
Ila kama wakisema niende mimi ili Mungu atukuzwe kupitia hilo, hakuna shida.
Inawezekana.
Kwa sababu Yesu mwenyewe alienda kwa wachafu, alipeleka maeneo mengi, lakini watu wanaangalia ile lengo mama kwamba hawa wananiita ili wafanikiwe jambo lao au jambo la Mungu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ile ni platform ambayo mtu anaweza kaenda akafanya.
Yeah. Okay.
Na nimeona watu wengi, si kwa ni Marekani, si nchi gani bwana. Msanii mmoja alikuwa club amealikwa, wakaimba na watu wakabarikiwa sana na watu wakaponywa.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ipo. Ni kama vile kwa mhubiri ukiitwa kilabuni, sio kwenyewe huko.
Yeah.
Si hatukuitwa kwa ajili ya watu wazuri. Tumeitwa kwa ajili ya watu wabaya. Lakini lengo ni nini? Kwa kama lengo ili uende ufurahishe, ili wao wafikie lengo lao, sio wabadilike, hapo itakuwa debate kidogo.
Yeah. Yeah. Sawa, hilo lilikuwa la kizushi. Turudi kwenye swali langu la msingi jingine. Tumeona mwimbaji kutoka Nigeria Nathanael alianzisha ile Hallelujah Challenge mpaka ikafikia amejenga eneo kwa ajili ya kufanya zile ibada za Hallelujah Challenge. Tutegemee siku moja kuona huduma ya Praise Embassy, wewe ukiwa mbeba maono, tumejenga kituo ama jengo kwa ajili ya kufanya hizi ibada ambazo tunazifanya tofauti tofauti, hata kama sio hizi Ibada Challenge, hata kama tutakuwa na ibada zingine. Tutegemee siku moja huduma ya Praise Embassy tutakuwa tumejenga eneo letu kwa ajili ya kufanya ibada.
Ya sisi of course mchoro wa ramani wa huduma tushamaliza, tushauchora.
Okay. Yeah.
Sasa baki ni zile hatua ambazo zinaenda. Kwa mfano hii wazo la Ibada Challenge alikuja mwaka huu.
Yeah.
Ni miaka miwili kama mitatu iliyopita, sema mazingira na hali kwa wakati tulikuwa bado. Kwa hiyo sisi tuna focus kuwa na eneo ambayo tutakuwa tumekaa ili tufanye mambo yetu kwa uhuru, kwa sababu ukiwa unafanya kanisani pia kanisa lina mambo yake pia, semina, ibada, nini, mambo kama hayo.
Yeah. Yeah, sure.
Kwa sasa hauwezi kufanya mambo kwa uhuru. Si kama tunajitenga, lakini tunataka kila mambo yote yaende sawa. Kwa hiyo mpango tunao sisi. Unaweza usianze mapema, lakini utafanikiwa tu.
Yeah.
Ya, kwa hiyo tuna mpango wote tupate na eneo, tuwe na vyombo vyetu vizuri kama wanafanya wengine, ili mambo kila siku ufanye hata kama ni mwezi mzima, kama anafanya Nathanael Bassey, hata kama ni mwezi mzima, ana kila kitu.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo na Mungu anapenda hayo, ili Mungu afanyiwe ibada kuliko ile kuomba omba, kila siku unaomba omba, unaomba omba. Kwa hiyo kwa hiyo tuna mpango na sisi tuwe na hilo.
Wanakuchoka mwisho.
Itafanyika lini? Tumemwachia Mungu, lakini mpango upo.
Yeah. Mimi katika pita pita zangu huku leo nimekutana na kitu kinaitwa The Grand Manifestation Album Launch. Hii kitu ikoje?
Okay. Hii imekuja kama surprise.
Okay. Binafsi ime ghafla tu napita huko chap nakutana nikasema, vipi? Nini kinaendelea? Mbona imekuwa ghafla sana?
Na tulitaka hiyo surprise.
Imekuwa ghafla sana. Hii ni nini? The Grand Manifestation Album Launch.
Kimsingi mwaka huu tutakuwa na matukio mawili.
Okay.
Tutakuwa na ile Ibada Challenge na tutakuwa na The Great Manifestation Album Launch. Hiyo ni event ambayo tumeipanga tutakayoifanya tarehe 3 mwezi wa 5, ambayo tutakuwa sasa tunaweka wakfu ile tuliifanya ile The Manifestation ambayo tuliifanya ile.
Yeah. Okay. Okay, sawa.
Kwa hiyo zile kazi tutazitoa, tutazizindua rasmi, na siku hiyo ndio tutatangaza sasa Ibada Challenge inaanza lini.
Mbona Unatuweka roho juu mtumishi. Unatuweka roho juu sana. Ni kama Praise Embassy ina mambo mengi sana.
Ni vitu vingi sana. Kwa hiyo siku hiyo tukisha launch hiyo tutakuwa na watu wengi pia, tumealika watu mbalimbali. Sasa tutatangaza kwamba okay, baada ya hii kulaunch tunaenda wapi sasa? Kwa hiyo tutakuwa na Ibada Challenge, tutafanya kwa mfumo upi na upi. Kwa hiyo siku ndio tutaongea mengi kuhusu hiyo saa Ibada Challenge. Kwa hiyo tumeona tukifanya hivyo sababu siku hiyo tutakuwa na watu wengi pia. Na watu watataka kujua baada ya hili tukio kipi kinaendelea. Sababu kuna wengine ambao hapo kwenye social media pia. Na tutawaalika kwanza siku hiyo waanze kuingia ikiwezekana, kujiengage na mambo ya kimitandao. Lakini kwa sasa hivi hata tudili na hii ya Grand Manifestation ambayo tarehe 3 mwezi wa 5. Baada ya hapo sasa tutasema ratiba zinaendaje, kwamba tutafanya kila mwezi, tutafanyia wapi na kwa mfumo gani. Lakini mwaka huu mambo ni mazuri.
Mimi nimeelewa. Hii album launch, that means tunazindua sasa ile album ambayo tulifanya ile live recording. Si ndio? Yeah, kuna watu wameuliza maswali humu, Obedi mpaka sasa hivi ana album ngapi?
Ni ngumu, lakini nafikiri si ni mbili, nafikiri almost kama tatu niseme. Lakini last minute ile ya Mosi Choke tulifanya. Ambapo pia tulilaunch nakumbuka. Na hii hapo the Manifestation. Lakini sasa tunakoelekea mifumo imeshabadilika. Kuna zile EP, kuna nini na mambo kama hayo, wanatoa single na nini. Kwa hiyo kazi ziko nyingi sana. Kwa hiyo tukiwa na nafasi ya ku launch kama hivi tunazijumlisha tu pamoja, tunasema hii ni album. Lakini tunakuelekea huko mbele tutakuwa ibada ndio itakuwa inabeba jina album. Kama The Manifestation ni album, lakini inakuwa na nyimbo nyingi kama wanavyofanya watu wengine.
Sawa. Hii ya The Manifestation tutegemee itabeba nyimbo ngapi?
Yo, zitakuwa nyimbo nyingi, nafikiri around 8 mpaka 10. Sababu kuna baadhi hatutozitoa. Tulipata changamoto fulani, lakini tulifanya nyimbo 14 lakini hazitotoka zote. Tutatoa tu baadhi, lakini nafikiri hazitopungua 8.
Hizi ambazo hatutazitoa raundi hii tutegemee tutazirudia next time kwenye ibada inayofuata.
Zipata kibali. Uone labda matumizi yake haishaisha. Unajua Mungu ana vitu vingi.
Yeah, sure.
Ikitokea kama bado zina matumizi tutafanya. Lakini kila siku nyimbo zinakuja nyingi, yaani zinakuja nyingi. Kwa hiyo huwezi kudili na cha nyuma wakati kipya kimekuja.
Tunaona mfano sasa hivi Dr. Ipyana anafanya ibada zake, leo yuko Arusha, kesho yuko Mwanza, kesho yuko sehemu gani. Tutegemee Praise Embassy. Nakumbuka zilishatembea, ilishafanyika Mwanza, ulishafanya na sehemu gani nyingine?
Mwanza, yeah.
Dodoma?
Dodoma tukufanya.
Hamkufanya.
Yeah.
Tutegemee kupata ibada za Praise Embassy kwa mwaka huu kwenye maeneo tofauti tofauti nje na Kahama.
Ya, inawezekana, lakini inaweza isiwe kwa haraka. Kwa sababu hiyo tulifanya Mwanza, tulikuwa na changamoto nyingi, kwa mfano issue ya sound, vitendea kazi. So unaona kuna Ipyana wanafanya, kuna Boaz na wengine, watu ambao tayari sasa hivi wameshajiimarisha, wana vitu vingi. Kwa hiyo wakiamua kufanya mkoa fulani, upiga kwenye gari tu mnaenda. Kwa hiyo tumeshapanga, lakini tukubali kwamba sasa kimoja kifuate kingine. Kwa hiyo kwa sababu siku lazima siku hazigandi, tutafanya yote hayo.
Sawa sawa.
Wala hakuna shida.
Mimi natolea mfano kwa watu ambao naona wanafanya Essence of Worship. Wanafanya zile ibada za mtaani. Wanatoka leo wanasema tunaenda kulikita Manzese pale tunafanya ibada. Tutegemee hiyo pia inaweza kuwa miongoni mwa huduma ambazo ziko ndani ya Praise Embassy.
Ya, hiyo inaweza ikawepo, lakini sio sasa hivi. Yeah, sasa hivi. Ni unajua unasema unakwenda mtaani na nini, ndio kama ni tena kazi. Kwa mfano mkiwa na kila kitu. Yaani cost inakuwa ni ndogo. Ukisema tuende mtaani tukodi. Sisi inakuwa ni changamoto pia. Kwa hiyo vitu vikishapatikana, unaweza pia usiende wewe. Sasa tuna timu kubwa. Wengine wana wito huo kwenda mtaani. Unawapa tu access bwana, nyewe nenda kafanyeni, huo ndio wito wenu. Sisi ni mashuleni. Nyewe vyombo vya hapo nendeni mashuleni. Kwa hiyo kila mtu itakuwa ni timu kubwa ambayo ndani yake utakuwa na vile vitengo mbalimbali. Kwa hiyo cha msingi tu ni kuomba tu neema ya Mungu, watu tusapoti. Tupate fedha, tupate vitendea kazi. Kazi itapigwa, tutakuwa na shida.
Na swali langu lilikuwa linakuja hapo hapo kwa mtu ambaye anatamani kusupport hiyo huduma ya Praise Embassy. Anafanyaje fanyaje?
Niseme tunamshukuru Mungu kwanza. Tumetengeneza kadi za ufadhili ambao tumeanza kuzigawa jana kanisani na maeneo mengine. Namshukuru Mungu wamechukua kadi watu wengi sana. Zaidi ya kadi 100 zimetoka jana.
Kwa kuna kadi ambazo ni za ufadhili kuanzia 100,000 kwenda juu, kuna za 50,000 kwenda juu na kuna za 20,000 kwenda juu. Kwa hiyo kadi unapata, unakuwa umesupport kwa maana ya maandalizi ya ibada hii ya The Grand Manifestation. Na kitakachozidi kwenye hiyo bajeti kitatunzwa kwa ajili ya hizi ibada za Ibada Challenge pia. Na kile ambacho kitakachopatikana pia kwenye huo uzinduzi kitaingia pia kwenye mfuko mmoja kwa ajili ya kufanya haya mambo yote. Kwa hiyo tunapopata fedha nyingi ndio inaturahisishia kufikia maono kwa haraka. Kwa hiyo wewe ambao unataka kutusupport, namba yangu ya simu nitaitaja. Siku hizi tumeendelea vizuri sana. Unaweza ukanicheki hata WhatsApp, nikakutumia ile ya soft copy. Kuna lipa namba ipo. Siku hizi hamna ile haipa mpaka mkutane na nini. Ni chap tu.
Mambo yamerahisishwa.
Bwana, naomba namba, unamrushia namba. Mwisho wa siku. Sio kama zamani kama mpaka mtu nikuone, hiyo ishapitwa na wakati.
Imeshapitwa hiyo.
Kwa hiyo namba nitahitaji namba ya simu na yote yanawezekana kabisa, na nitakushukuru sana. Haijalishi shilingi ngapi. Hata kama una 20, toa hata 5,000, 2,000, elfu ngapi, yote Mungu anabarikiwa na hiyo sadaka yako.
Sawa. Nafikiri ulishajibu, lakini kwa faida yake na faida ya watu wengine ambao hawajasikiliza, nasema hiyo ibada itakuwa lini? Maana inapaswa kumsifu Mungu kweli kweli. Anaitwa Faida Sendi kutoka Mpera.
Na kwa kweli tutamsifu Mungu. Itakuwa tarehe 3 mwezi wa 5, siku ya Jumapili. Pale FPC Shalom Temple. Nyihogo, karibia na Kichomi Studio maarufu hiyo. Kwa ukifika hapo ndio tutakuwa tunafanya ibada tarehe 3 Jumapili mwezi wa 5. Angalizo tu, wahi mapema. Ukichelewa utakuta vitu vingine vimeshafanyika. Kwa hiyo ni vizuri na sisi tutakuwa waaminifu. Sisi obviously huwa tunakuwa ni waaminifu, tunaanza kwa wakati. Ili pia tumalize kwa wakati, watu waende na kufanya mambo. Kwa hiyo wewe wa Mpera, si wa Isaka, si wa wapi. Hii ndio, huu ndio mtoko wako pia.
Kwenye hii album launching tutegemee tutakuwa na waimbaji wengine tofauti na hawa wa Kahama, ama utakuwa wewe na waimbaji wengine wa hapa Kahama?
Yeah, for this time nitakuwa mimi na baadhi ya waimbaji wa hapa Kahama. Ikitokea wa nje sawa. Yaani hatujashindwa kuwaita. Ila kulikuwa na sababu ya kufanya tusiwaite. Tutamani this time tufanye sisi na wao wa hapa ili tupate muda pia wa kuhudumu kwa muda wa kutosha. Kwa sababu ukimtoa mtu mbali lazima pia umpe muda wa kutosha. Sasa unamtoa mama afu unampa dakika 20, sio sawa. Kwa hiyo siku hata kwenye hizi Ibada Challenge tutakuwa tunaalika watu pia. Kama ni masaa mawili matatu tunalitenga hapo. Kwa hiyo mnampa hata saa moja na nusu anafanya huduma na anajisikia vizuri. Kwa hiyo this time hatutofanya hivyo, lakini wahakikishie tu kwamba hakuna kitakacho haribika. Vigezo na masharti vitazingatiwa na watu watahudumiwa, ibada itakuwa ni nzuri tu, hata kuna shida.
Album iliyopita tuseme, ile live recording iliyopita kabla ya hii ya The Manifestation, siku ya uzinduzi tuliipata kwenye flash. Hii sasa hivi watu wataipata kwenye mfumo gani?
Hii hapa of course tutatoa kwa mfumo wa flash, lakini itakuwa ni kwa baadhi ya watu. Itakuwa ni kwa baadhi ya watu wale ambao tumesema ni special, wale ambao tumewalika wageni, mgeni rasmi na wageni wenza na baadhi ya watu wachache. Lakini waliosalia tutapata kwenye social media. Sijui Boomplay, sijui na nini, Deezer, Spotify, kote zitapatikana. Na YouTube pia tutaweka paka YouTube kwingine, kwa sababu hizi flash itakuwa tu watu wachache tu ambao tu ni maalum, ambao kwa siku hiyo tumewapa umaalum tu. Sio kwamba wao ni maalum kuliko wengine. Tumewapa tu neema imeangukia tu. Lakini kimsingi baada ya hapo wote tutahamia kwenye nini, kwenye social media.
Social medias, yeah.
Tutapata yote ambayo tunavitaka.
Tutegemee huduma ya Praise Embassy sasa itakuja kupata Obedi na timu yake, yani kwamba ukisema Obedi unajua kabisa anakuja na timu ya fulani fulani ya watu kadhaa.
Kabisa. Ndo maono. Na si kama hawapo, wapo. Sasa zingine kutoka kwamba watu hawamiti pia budget. Sababu mimi kuniita na timu. Unajua ukishakuwa na watu wengi mambo yanakuwa ni mengi pia.
Budget inakuwa kubwa.
Kwa sababu hata Essence iko hivyo.
Yeah, sure.
Ukiita Essence na au Gwamaka au wanasema Pastor ni Josiah.
Yeah, Josiah, yeah.
Kwa hiyo kunakuwa na ukimuita kama yeye itakuwa ni ndogo kidogo, lakini ukimuita timu nzima inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo pia inakuwa sio baraka unakuja na timu alafu ambia mbarikiwe. Hata nauli hamna, inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kimsingi timu, mimi timu ipo.
Watu ndio wanaweza
Ukihitaji na timu ipo, tunakuja tunafanya na mambo yanaenda vizuri.
Sawa sawa.
Sawa.
Nafikiri tunapoelekea kuhitimisha tuwatajie watu zile namba za simu kama watu wanataka kusapoti, lakini pia zile account za social media ziko ili watu tukae tayari.
Okay. Niseme tu mimi napatikana kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza tuanze na YouTube. Ni Obedi Mahandule. Ukiingia pale YouTube kama huja subscribe, subscribe na kubonyeza ile alama ya kengele. Lakini pia weka comment yako pia. Lakini pia share nyimbo kwa watu mbalimbali kwenye magroup na watu tofauti. Mungu atakubariki sana. Hiyo ni YouTube. Lakini pia napatikana Instagram kwa jina la Obedi Mahandule Official. Utanifollow kama hujanifollow. Pia uta like, uta comment, unaweza ukashare pia. Mungu akubariki. Pia Facebook unapatikana kwa jina la Obedi Mahandule. Ni follow pia kama bado. Na mwisho kabisa napatikana TikTok kwa jina la Obedi Mahandule. Kwa hiyo hayo maeneo manne ndio napatikana kwa haraka sana. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii kwa maana ya Isa kusikiliza sasa. Si Spotify, Boomplay, si Audiomack. Kote napatikana kwa jina la Obedi Mahandule. Na nyimbo unazipata zote ambazo nishazi upload na hizi ambazo tutakazo upload muda sio mrefu. Na mwisho kabisa ukitaka ukaona kwa haitoshi, namba ya simu inapatikana kwa maana ya 0762 998131, 0762 998131. Hii ni ya WhatsApp. Kwa hiyo unaweza ukanipigia, ukatumia message ya kawaida au WhatsApp, nitakujibu kwa maswali yako au hoja zako mbalimbali, lakini tu vigezo na masharti Vizingatiwe.
vizingatiwe.
Lakini leo kabisa karibuni kwenye ibada hiyo ya tarehe 3 mwezi wa 5. Najua matangazo yataanza kuruka muda sio mrefu. Lakini wewe ambao unasikiliza hapa nikualike. Lakini usije peke yako, njoo na nyingine. Lakini pia kutakuwa na surprise package nyingine. Ukitaka pia t-shirt. The Grand Manifestation zitapatikana. Ambao tunaanza kuzipost. Muda nafikiri ndani ya wiki tunaanza kuzipost. Wewe unaweza unaweka order yako kama ni prova au nini, unaweka order yako, tunakutengenezea. Rangi unayoitaka tunakutengenezea. Kwa hiyo unapata t-shirt yako ilikuwa ni mtoko siku hiyo. Kwa kweli utapendeza.
Sawa sawa. Mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Amen, nashukuru sana.
Na nikutakie kila laheri kwenye maandalizi ya hizi ibada zilizoko mbeleni.
Amen.
Amina.